Ya, ndugu watazamaji wa NSHDA Channel TV, ndugu wakulima, wakulima wenzangu. Sasa saa hizi tumekuja kwenye shamba lake jingine la Mr. Romanus Lugome ambalo hili shamba lina ardhi kame kama mnavyoiona. Kwa hiyo atatueleza sasa ni namna gani maparachichi yanakuwa na afya njema kama yanavyoonekana hapa, na jinsi alivyochimba ile shimo na kutengeneza huu mduara. Basi atatueleza na ili kwa faida ya sisi na wakulima wengine ambao watapenda kwenda kuboresha mashamba yao. Kwa hiyo Mzee Lugome, karibu jaribu kuwaelimisha wakulima wenzetu huu mti kwamba labda ulipanda lini, na shimo ulichimba kiasi gani, mbolea uliweka kiasi gani, na kwa nini umetengeneza huu mduara mkubwa. Maana hapa kama ikija mvua maji yatatuama, yanaweza katuama maji hapa alafu ikawa tena hatari kwa mti. Labda sijui kama unaweza kutufafanulia kidogo kwa faida ya wote.
Asante sana bwana Wengi. Hili ni shamba langu jipya kama nilivyojitambulisha kwamba mimi naitwa Romanus Lugome. Hii ardhi ni ardhi kame sana ambayo kwa eneo la kwetu huku ni kama halina rutuba kabisa. Sasa namna ya kufanya shamba kama hili, tunachimba shimo la futi 4 kwa futi 4.
Zunguka uwezavyo, zunguka tu uwezavyo kuelezea.
Tunachimba shimo kwanza la futi 4 kwa futi 4. Ukishapanda mche wako unakuja unaongezea sasa futi 2 kwa futi 2 kuzunguka. Kama unavyoona nimezungushia hivi hapa. Tunafanya vile ili kutengeneza sahani ya kulishia chakula. Hapa inaonekana udongo ni kame, kwa hiyo chakula si cha kutosha sana. Kwa lazima utengeneze sahani kama hii ya kulishia chakula. Tunachimba hivyo, tunategea, tunachimba kuanzia mwezi wa 12 ambapo ni laini, au mwezi wa 11 ikishanyesha mvua. Tunachimba hivi, tunazungusha. Kisha zungusha, tunakuja tunarudisha kidogo udongo ili maji yasituame sana. Kiasi ambacho baadaye sasa nitakuja kuweka samadi hapa, samadi ya kutosha. Nikishaweka samadi hapa naweka kama debe 3. Nikishaweka hizi debe 3 nakuja narudishia udongo, natifua, nafunga. Utaona shamba linavyobadilika. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kwetu, tunaingia kwenye shamba ambalo ni kame. Kiasi ambacho baadaye utakuja kuliona lilivyobadilika na lilivyokaa vizuri. Kama tulivyokuwa tumefanya ile shamba la kwanza mlivyoliona. Na hili itakuja kubadilika na kupendeza kuwa shamba zuri sana. Hii ni sahani ya kulishia.
Sasa kwa mfano kama hapa ambapo pamekaa kama bonde sasa, utakuja kuweka mbolea kiasi gani?
Hapa nasema nakuja kuweka debe 3 kwa sababu mche bado haujawa mkubwa sana.
Kwa sababu bado ni mdogo.
Bado ni mdogo.
Kwa hiyo utazungusha debe tatu hapo.
Nahitaji debe 3. Hizi debe 3 kwa mti huu inaweza kabisa zikatosha kuulisha. Ukishaongezeka sasa ndio nakuja kuongezea, inakuwa debe 4. Ukija kuongezea nakuja kuongezea inakuwa 6 kama kule. Kama nasema kule nimeweka debe 6 na hapa nakuja kuweka debe 6.
Aha. Sasa na je, ikija mvua maji hawezi kujaa hapa yakatwama?
Kwa hapa haiwezi kujaa. Kama unavyoona nimechimbia kufuata usawa huu. Kwa hiyo yakiteremka huku yanatua hapa, yakiteremka yanatua hapa.
Kwa hiyo itakuwa anatua humu pembeni.
Hayawezi kuja kuingia uliko mti kabisa.
Kwa hiyo akitua hapa anashuka chini.
Yanashuka chini. Na haya maji yanaposhuka chini baadaye sasa ndio yanayosaidia kututunzia unyevu ambao hauwahi kukauka wakati wa kiangazi.
Aha. Wakati wa kiangazi. Okay. Sawa. Na hii ni kwa ardhi hii ambayo
Ni ardhi hii ambayo ni kame.
ni kame.
Kama unavyoona ilivyo.
Alafu sasa hapa umepanda kama lile shamba la nisahau kuuliza, na huku ni hivi umepanda tatu, tatu na nusu, tatu na nusu kwa kila mti.
3.5 3.5. Ndio.
Sasa itakapofika baadaye sitakutana.
Ndio. Kama nilivyoelezea kule, huu mtu unapokuja huku unataka ukutane na huu huku, huku lazima ni upunguze. Napunguza upande mmoja
Aha.
ili huu usogee, na baadaye huu utakuja kuondoka.
Ukishakuzalia labda miaka kadhaa
Ukisha miaka kadhaa inabidi uondoke.
unaukata.
Kwa hiyo hesabu inabaki pale pale.
Kwa hiyo ukiukata inabaki sasa 7 kwa 7.
7 kwa 7, 7 ile pale, 7 ile pale.
Ah, kwa hiyo ile ndio baadaye unaenda kujitanua vizuri.
Unaitanua vizuri. Na hii tunafanya hivi kwa sababu haya mashamba tunanunua na ni gharama.
Mm.
Shamba moja eka moja unaweza kugonga milioni 3, milioni 3 na mpaka sasa inafika mpaka milioni 6 kwa eka moja.
Yeah. Kwa eka moja. Eh.
Sasa unaona ukishaweka miti kwa mita 7 7 kwenye eka moja unaweza kupata miti 100 au 110.
Eh.
Inategemea na shamba lilivyokaa.
Eh.
Lakini sasa ukiweka 7.5, 3.5, 3.5 unapata miche 200 au 220.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile inakulipa mara mbili. Na mimi hapo wewe ukipiga 7 kwenye eka yako, 7 7, mimi nikapiga 3.5 3.5, wakati wa mavuno tunavuna, huwezi kuja kunikamata siku moja.
Mm. Mm. Eh, wewe lazima utavuna, utapata zaidi.
Nitavuna zaidi. Wewe utavuna kidogo. Si una miti michache, mimi na miti mingi utavuna zaidi.
Ila sasa mimi leo itaniuma sana kukata mti.
Ah, mna wala usiumie kwa sababu umeshapata. Umeshapata.
Alafu sasa utakuta ni mti ndio unazaa vizuri kweli.
Ah, sasa tutafanyaje?
Alafu tena upige panga.
Unaangalia.
Kwa hiyo hapa kuna miti mingapi?
Hapa na miti 330.
330. Ah.
Miti 330.
Na eneo kubwa lake. Kwa hiyo hayo mashimo.
Ukubwa wake ni kama eka moja na kidogo, imezidi kidogo.
Nani sikuwa na mashimo haya.
Angalia sio kama hivi.
Kwa hiyo ngoma hapa na maana nilipopita pale 4 kwa 4. Kwa hiyo sasa maana yake umechimbua tu huku kupandisha udongo.
Nika niongeza futi 2. Wanachimba kukatiza pembeni.
Pandisha hivi
Unakuja sasa unakata unarudishia hivi. Wakanachimba tu kawaida wanazungusha.
eh.
Alafu unakuja kukata hivi sasa. Ndio wanachofanya.
Wale
Yaani wakija chimba wanachimba wanazungusha hivi udongo wanaweka pembeni. Wasirushe jirani.
Eh.
Utakapokuja sasa unakata hivi unatengeneza sahani.
Unakata ule udongo. Ah, okay.
Kama kuna hii futi 4 mwingine alikosea, kalibaki unakatindua.
Ah, lakini ina maana kama huko hakujachimbwa, huko hivi hivi, wewe imebaki hivi hapo.
Imebaki hivi.
Kwa hiyo ina maana huku baadaye unaweza kaja ukaongeza hata labda kama mvua
Kama kwa mfano hizi nyasi hizi zilizokuwa tunaziona zote zitarudi hapa.
hizi hapa. Watakuwa nazijaza.
Unakuja nikishaweka samadi lazima hizo nivute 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 ziingie hapa nifunge. Nikishafunga hili shamba linakaa sawa kama lilivyokaa lile pale. Kwa hiyo hapa panabaki pana unyevu wa kutosha. Hapawahi kukauka.
Ah, kwa hiyo utarudishia udongo.
Nitarudishia udongo, nitarudishia.
Alafu inakuwa flat.
Inakuwa flat. Na mimi inakuwa shamba safi kabisa.
Inakuwa imenyoka kabisa.
Inakuwa imenyoka kabisa. Na huwezi kuona ukifika kwa mfano ile shamba unafikiri lilikuwa hivi, unashangaa.
Eh.
Si unaona lipo safi, lakini lilikuwa hivi.
Eh. Eh.
Nilitengeneza likawa hivi.
Mm. Okay.
Ndio shughuli tunayoifanya. Sasa hivi nimenunua mpaka mtoto. Ndio unasema huyu bwana anamaliza. Ile shamba amenunua, ameshapanda parachichi.
Kwa hiyo hapa hata ikinyesha mvua namna gani maji hayawezi kutoa.
Ah, yatuana. Sisi kwa yatuana. Haiwezi kutuana. Yanaingia huko.
Na vipi kwenye udongo tifutifu sasa?
Yaani kitakachofanya yaingie humu ni ile 4 kwa 4.
Ile mduara si mtu umebaki hapa.
Maana kumekuwa kuna ulaini kule.
Kwa hiyo unabaki huu hapa katikati. Maji yanapita kule pembeni.
Yanapita pembeni yanashuka kule.
Yanashuka chini.
Ah.
Kwa ardhi yetu sasa sijafanya majaribio kwenye ardhi za nyinyi wenzetu huko. Zitakuwa zikoje? Lakini sisi kwa uchunguzi tuliofanya sisi huku ndio hali inakuwa hivi.
Sawa kabisa.
Lakini ngoja baada ya muda kadhaa tuone ile shamba halijawa hivi, lipo vizuri sana.
Ah. Ah.
Na vipi sasa kwenye udongo tifutifu sasa?
Kwenye udongo tifutifu. Hiyo sijafanya majaribio, naona kwenye udongo tifutifu inakuwa vipi.
Mm.
Ningepata kwenye udongo tifutifu tungeenda tukachimba tukaona, tunafanya majaribio angalau miti miwili au mitatu, tukafanya tukaona, je, maji yanatuama au hayatuami, na yakituama yanaleta athari gani kwa mche.
Eh. Eh.
Ambayo tunakuja tunaangalia.
Aha.
Lakini hii njia niliyofanya mimi, kama unafanya unakuwa na mabua, unaweka na mabua vizuri.
Eh.